Imemwagwa kumwagwa. Cape Media has officially unveiled a new sponsorship deal in partnership with the Football Kenya Federation, FKF, bringing a significant financial boost to local football. A total of 1.8 million shillings has been allocated to six selected National Super League clubs. Na kila team ita receive 300,000 shillings. The benefiting clubs include Luanda Villa, Vihiga United, Gucha Stars, Darajani Gogo, Kabati Youth, and Mwatate United. In addition, the Women Premier League will receive a total of 2.95 million shillings under the same sponsorship package. Each of the 12 Women Premier League clubs will receive 100,000 shillings as part of the funding. Performance-based rewards have also been outlined. Now, the league championship, ita take home 1 million shillings. Second place, ita take 500,000. And third place will be awarded 250,000 Kenya shillings. And of course, mnajua mambo ya sports, siwezi banja peke yangu, niko na boys wangu, none other than the man himself, Bwana Alan Nzuki. Ye baba.
Tingika.
Ah ah.
Cape Media ni fire, si fire.
Ni fire.
Ni fire. Cape Media ni fire, si fire.
Ni fire.
Pesa imemwagikwa.
Hebu wacha tusikie kwanza.
Aha.
TV47, Radio 47, Digital 7 is very much committed to supporting football in this country. We have also made deliberate efforts to ensure that as we support grassroots football in Kenya, 6 NSL teams will be benefiting. That is Luanda Villa, Vihiga United, Gucha Stars, Darajani Gogo, Kabati Youth and Mwatate United. We are going to make sure we support the development of football in those clubs. In total, we made sure that we selected the teams as Cape Media.
The efforts and the partnership that we have witnessed from Cape Media in the last couple of weeks. I think we've seen a relationship that has shown a lot of potential. And with the FIFA series just concluded, I think we broke all records in terms of women football visibility especially, and also
Unafeelaje?
Ni noma, si noma.
Unafeelaje home ground imefanyiwa kitu kwa grao?
Nakwambia sahi hii Kenya yote, hii ndio the home of sports.
Imelinda mwananchi.
Uone, imagine leo asubuhi rais mwenyewe Hussein Mohamed akawasili hapa Cape Media, akakuja akapewa check, chukua, tunataka tuinue hii ball ifike hapa, na tukasema tuinue ball ya wanaume pekee, tunainua pia ya madem. So hapo kwa madem tukamwaga hiyo 2.95 million, na ujue hiyo 2.9 imegawanyishwa vizuri, kila timu inapata, timu za madem, kila team 12, the 12 in the league, kila moja so yake
And then of course the winners.
mita. Una imagine winner anapewa mita, winner wa ligi anapewa mita.
Winner anapewa mita, number 2 500,000, number 3 250,000.
Punch number 3 to 20. Unasema unataka kuniambia Cape Media si the home of sports?
Ah, this is the home for everything. At this point, tuache kusema tu Untold Stories peke yake.
Kila
It is a home for everything.
Hii ni Paris Saint-Germain. Unaona venye wanatuitanga PSG, tumeonyesha sisi ndio PSG ya ukweli. Hii ni mbaya. Na ujue pia usisahau tulikuwa tushawashtua tukapiga FIFA series. So after FIFA series tukasema unajua nini? Tutawaonyesha sisi ndio tunaleta hii ball yetu juu. Watu wengine wanatuitanga PSG, hii ndio PSG ya ukweli. Chinja ua, maliza, finish them.
Hey, very nice. But unaonaje, unaona ni kama ligi yetu itafika mahali tunataka?
Mimi nakushow, let me tell you. Venye watu wamekaa hivi wakiona venye Cape Media inafanya. So imagine sisi ni kampani yetu kama media house. Tunaweza kubring that change. Na hii si ligi ya juu, hatuongelee FKF Premier League, tunaongelea ligi ya nyasi ya National Super League na ligi ya madem. Hizi ligi zimekuwa zikistruggle mbaya. In fact leo Presida Hussein alisema for 3 months hajakuwa kidozi. Anafikiria atatoa wapi do ya hizi team to survive. So you can imagine how much work it has to be put in. I won't lie, it won't change overnight. Lakini this is a beginning of something nice. And Cape Media as pioneers, pia watu wengine watasema kama Cape Media inafanya hivi, je sisi?
Sembuse sisi. Sembuse sisi.
Sembuse sisi. Wanataka PSG, wao labda wakuwe Man City. Tushindane, tupatane katikati.
Juu PSG ndio iko hapa. Wanaweza jaribu pia wajaze jaze tuone kama hii ligi yetu itainuka. But let me tell you, from now on utakuwa unaingia TV47 NSL, tuko ground sisi wote.
Nice.
Hata wewe nilikwambia utabuy tracksuit.
Ai, mimi niko unajaribu kusema sina kwa nini? Unajaribu kuambia watu nini? Unajaribu kuambia watu nini?
Alafu ujue tukienda grao unataja man machine hapa. Grao tunaenda na yangu.
Unajua leo nimekuja na nduthi, but it is well.
Unasema mafuta noma.
Wey, wey.
Umepita aje tao?
Oh.
Umepita aje tao? Nasikia tao ilikuwa nyongolo.
Tao, kuna sections Tao imekuwa a bit crazy, but kulikuwa na security forces, kulikuwa na roadblock kutoka Nyayo Stadium, huwezi ingia Tao hapo kwa hiyo roundabout ya Makadara. Right now nasikia there is a bit of fracas along Waiyaki Way where some people are peddling stones at vehicles. All we would just emphasize to everybody at home, stay safe. Or rather, if you're at home, stay safe. Continue staying safe. Wale ambao wako nje, tafadhali wacheni na fracas, wacheni na magari za wenyewe. They have nothing to do with if anything, if you are fighting for rejecting fuel prices and you are beating somebody's car who is struggling to be on the road based on the current fuel prices, man, unatuumiza, unatuumiza sisi wote bana.
Hey, with you. Chunga gari. Chunga gari. Noma.
Na hiyo gari labda nitakusaidia wakati umegongwa, umepigwa vibaya, hiyo ndio inafaa kukukimbiza hospitali.
Exactly. Ambulance.
Hey.
I feel like ni sad kuona tunafanya hivyo kama country. I feel like tunafaa kuelewa kitu, si kutetea mtu. Hii kitu si fault yetu. Strait of Hormuz, kila mtu amekuwa akiona venye kunafanyika.
Hey, mazeno, unajua kwa Amerika pia mambo pia inachemka.
Bocheche.
Nasikia kuna vessel imechapwa na Americans ambayo ina belong to the Iranians.
Imagine. Exactly.
Walijaribu kuambia wewe jitambulishe, wacheni kukuja, wacheni kukuja, kaa 4 hours.
Wakaload load.
Kaa 4 hours ama 6 hours na wacheni kukaribia, wacheni kukaribia.
R, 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 R.
Tutafanyia hiyo kitu, tutawafanyia hiyo kitu.
Tip. Chinja ua.
Wakakaribia bado, wakafanya hiyo kitu.
Chinja ua. Mimi nakwambia Kuf dead.
Sasa Iran wanasema, oh, tulikuwa tumesema tuko ceasefire, alafu umetufanyia hiyo kitu, tuta retaliate.
But hawakujitambulisha. Makosa ni ya nani?
Apparently walikuwa wanajitambulisha, lakini hawataki kukosa kuendelea na safari yao kwa sababu ilikuwa imetoka China inarudi.
Sasa mimi niko na swali. Turudi hapo kwa nduthi. Sasa ukipanda nduthi ulikuwa umevaa helmet ama juu mimi sidhani utapita mahali bila kujulikana.
Thank you very much for joining us on today's episode.
Ngoja, before tumalize. Sunday tulisema tupatane wapi? Mashemeji Derby.
Ah, yes.